Mungu tunapata sapoti kubwa sana ya ushauri, maelekezo, maombi kutoka ofisi kuu. Tunajisikia vizuri sana kwa ajili ya Baba Askofu Mkuu, kwa sababu haya ni maono yake mwenyewe na kamati yake. Katika mpango mkakati wa miaka 13 ya Moto wa Uamsho, moja kati ya vipaumbele vya kwanza ni ibada. Na ili hiyo ibada itokee, hiyo ndio iliyolazimisha kuzaliwa kwa idara ya muziki na uimbaji. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana sisi hii tunaiita ni idara ya ibada. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hello, Bwana asifiwe. Kwa hiyo yako mambo tutakayoendelea kuelekezana katika kongamano hili na makongamano mengine, yakiwa na lengo moja tu, kutusaidia sasa sisi kutembea katika vile viwango ambavyo Roho Mtakatifu anataka tutembee. Amina wapendwa. Tunapojadili mziki kama jina la idara yetu, tunajadili jambo very sensitive ambalo matengenezo yake hayakufanyika duniani. Matengenezo ya mziki yamefanyika mbinguni. Saidieni kusema amina. Mungu mwenyewe ndiye aliyeuasisi mziki, ndiye aliyeutengeneza mziki. Na aliutengeneza kwa kusudi moja tu, alitaka mziki utumike kumwabudu yeye. Utakapotumika kumwabudu yeye, lengo, the essence, kile kiini cha utengenezwaji wa huo mziki kinakuwa kimetimia. Mimi katika somo nitakalofundisha nitazungumza na wewe kidogo kuhusiana na moyo wa kiongozi wa ibada. Maana mimi na wewe ndio viongozi wa ibada na sisi wote ndio waabuduo. Nitikieni amen. Moyo wa kiongozi wa ibada. Ibada ni kile kiwango cha juu sana cha heshima ambacho mtu hutoa au humpa anayemheshimu kwa kiwango hicho au anayemwabudu. Ibada ni kiwango cha juu sana cha heshima au cha uchaji ambacho mchaji anatoa kwa yule anayeabudiwa. Ibada inatusaidia kutafsiri hofu alionayo mtu dhidi ya huyo muabudiwa. Tunapozungumza ibada, tunazungumza kitu ambacho anayepewa amestahili kuliko anayetoa. Anamzidi kwa hadhi, kwa heshima, anamzidi kwa mamlaka, anamzidi kwa vitu vyote. Kwa hiyo anampa kwa sababu yeye ni duni, huyu ana nguvu. Tunapojadili moyo sasa, tunamjadili huyu kiumbe anayetoa hiyo ibada. Huyu anayetoa ibada, mimi najadili sasa juu ya moyo wa mwanadamu. Mwanadamu, tuache viumbe vingine, maana neno moyo linaweza likaenda kwingine kokote. Mimi nataka nijadili juu ya moyo wa mwanadamu anayetoa ibada kwa yule anayemwabudu. Na katika somo hili nimechagua kulinganisha aina tatu tofauti za mioyo. Moyo wa kwanza ni moyo wa Martha, dada yake na Mariamu. Mfano wetu wa kwanza utakuwa ni moyo wa Martha, dada yake na Mariamu. Aina ya pili ya mfano au ya moyo ni moyo wa Mariamu, dada yake na Lazaro. Na aina ya tatu ya moyo ni moyo wa Lazaro, kaka yake na Martha na Mariamu. Moyo wa kwanza ni moyo wa Martha, dada yake na Mariamu. Moyo wa pili ni moyo wa Mariamu, dada yake na Martha. Na moyo wa tatu ni moyo wa Lazaro, kaka wa Martha na Mariamu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 11, maandiko matakatifu yanatueleza, yanatupa historia kuanzia mstari wa kwanza, historia ya maisha ya hii familia iliyokuwa inakaa Bethania, nje kidogo tu ya mji wa Yerusalemu. Mungu amenipa ujumbe huu kama mwezi mmoja na nusu uliopita, nikiwa nimealikwa kwenda kufundisha kwenye mkesha unaitwa Revival Overnight. Kati namuomba Roho Mtakatifu nikafundishe nini, Roho Mtakatifu alinipa ujumbe huu. Nimekuwa nikisimama kufundisha makongamano, seminars mbalimbali zinazohusiana na kusifu na kuabudu. Siku hiyo nilimuomba Roho Mtakatifu, nikatamani, moyo wangu ulitamani Bwana aseme na mimi kwa njia tofauti. Bwana akasema na mimi tofauti. Nitikieni amina kubwa kwa Yesu. Naongea na wewe nikijua wewe ni mwalimu wa praise and worship. Wewe ni mwalimu wa muziki. Nikisema mwalimu simaanishi mwalimu anayekwenda kufundisha nyimbo. Unakwenda kuufundisha moyo wa kiongozi wa ibada. Nitikieni amen. Unakwenda kuisimamia ibada kwenye eneo lako. Unakwenda kuyaleta matokeo. Maana moja kati ya mambo tunayotakiwa kuyanayo ndani yetu tunapoandaa matukio, ni vizuri kujua tukio tunaloliandaa lengo letu nini? Tunataka nini kitokee? Kongamano hili ambalo liko kwenye kalenda ya kanisa la nchi limepangwa kutoka kwenye ofisi ya askofu mkuu na kamati yake. Lina lengo. Lengo ni kuhuisha kile kinachotaka kuharibika kwenye ibada zetu kirejee. Saidieni kusema amen. Tunatamani tuachane na sanaa. Tusifanye tu kazi ya sanaa, lakini tufanye kazi ya ibada. Sanaa haitaachwa, inahusika kwa sababu kuimba ni sanaa, kupiga vyombo ni sanaa. Sanaa hiyo haitaachwa, itakuwepo, lakini itakuwepo ikiwa imefunikwa kwenye wingu kubwa la ibada. Wapendwa, nitikieni amen. Na ndio maana ikiwa moyo wako una ibada ndani, kwamba una sauti nzuri haijalishi, kwamba inakoroma haijalishi, kwamba huwa unahama key haijalishi. Ziko nyakati hizo ups na downs hizo Roho Mtakatifu anazifunika mpaka watu wanashindwa kuelewa sauti yake ikoje. Yani wakati wanajadili sauti wanasema, lakini pamoja na sauti yake kukwama, ila jamaa sijui anakaa nini huyu, ako kanini, ndio tunakatafuta. Saidieni kusema amen. Come on, nisaidie kusema amen. Aina hii ya moyo tunaojadili hapa, hawa watu watatu wanatusaidia kuipata tafsiri nzuri sana. Lazaro akaugua, akaumwa, akazidiwa, hali yake ikawa mbaya. Maandiko hayafafanui kama alilazwa, lakini kama hospitali za kulaza zilikuwepo, kwa vyovyote atakuwa alilazwa. Na taarifa zikamfuata Yesu. Maandiko yanatuambia wakampelekea habari, wakamwambia rafiki yako umpendaye Lazaro hawezi. Maandiko yanasema Yesu akasema tutakwenda kumuona. Hakwenda kumuona. Wakaleta habari tena, amezidiwa. Wakaleta habari tena, usijisumbue sasa mwalimu, acha tu usije, ameshakufa. Hapo Yesu akasema sasa twende. Nilikuwa nasubiri hapa. Twende. Akaondoka. Maandiko yanasema wamekaribia kuingia nyumbani, habari zikafika, jamani Yesu yule. Maandiko yanasema Martha akakimbia, akaenda kumpokea. Alipofika kumpokea, akamkabili kwa neno moja kubwa: kama ungelikuwepo ndugu yetu Lazaro asingelikufa. Ninaanza na moyo wa kwanza, huo moyo wa Martha. Anamwambia kama ungelikuwepo ndugu yetu Lazaro asingelikufa. Unajaribu kuipiga picha, napiga picha lile tukio kati ya Yesu na Martha. Ninadhani Yesu alicheka kidogo. Moyoni anasema huyu hajui anaongea na nani. Yesu akamwambia hakuna shida, anaweza kufufuka. Martha akasema najua anaweza kufufuka, lakini hatafufuka siku ya mwisho. Naamini. Yesu akacheka tena kidogo. Nasikitika kwamba hujui unaongea na nani. Moyo wa Martha unaweza ukamhudumia usiyemjua.
Moyo wa Martha unaweza ukabishana na mwenye mamlaka kubwa kuliko ya kwake. Moyo wa Martha, the heart of Martha never pays attention to whom he serves and ministers. Martha hakujua kabisa Yesu ni kitu gani, wala hakujua Yesu ni nani. Anampa maelekezo, anamwambia najua atafufuka lakini sio leo. Kama angejua anaongea na nani, asingethubutu kusema hatafufuka sasa ila siku ya mwisho. Asingethubutu kusema hivyo. Yesu ikabidi afafanue. Akamwambia mimi unayeongea na mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Haleluya. Mimi huyu unayeongea naye hapa. Kwa hiyo kama huyu unategemea anaweza akafufuka siku ya mwisho, huko siku ya mwisho mimi ndio nitakuwepo huko. Na mimi ndiye nitakayefufua. Unajua kama Yesu ni Alfa na Omega, maana yake Alfa hii hapa, niangalie vizuri sana. Alfa hii hapa, maana yake mwanzo ni hapa. Omega ni hapa. Maana yake kama yeye ni Alfa na Omega, maana yake yuko hapa na yuko pale. Tafsiri hii ni kwamba hata hapa katikati yupo. Niitikieni amen. Yupo hapa. Yaani haanzii hapa akamalizikia kule, anaanzia hapa anaendelea hapa katikati yupo. Wapendwa, niitikieni amen. Na ndio maana ana sifa ya kuwa kila mahali wakati wote. Kama yuko mwanzo na atakuwepo mwisho, maana yake na kwenye mchakato yupo. Kama atafufua siku ya mwisho, anaweza kufufua leo. Nitikieni amina nzuri kwa Yesu. Anaweza. Kwake sio ajenda. Maana yeye ndiye mfufuaji. Kwa nini ungoje kesho kama yupo leo? Kama yupo leo, tuutumie huu wakati tulionao. Sasa moyo wa Martha unazo tabia na sifa. Nimeandaa kama sifa 6 hivi ambazo naamini tutaweza kuendelea nazo kesho, lakini nitaje tu, sitafafanua. Alafu nitakaposimama kipindi kinachofuata nitaanzia hapo. Moyo wa Martha unaamini katika majukumu. Namba 2, moyo wa Martha katika majukumu unayoyafanya, hata moyo wenyewe haujui majukumu hayo ni kwa ajili ya nani. Kwa hiyo namba 2, majukumu yapo lakini hayajulikani ni kwa ajili ya nani. Namba 3, watu wenye moyo wa Martha wanaamini wanayoyafanya yanamfurahisha Mungu. Namba 4, namba 3, moyo wa Martha unaamini anachokifanya. Watu wenye moyo wa Martha wanaamini yale wayatendayo yanamfurahisha Mungu, ni furaha ya Mungu. Nimesema sitafafanua, nitakufafanulia vizuri kesho kwa sababu nitakuwa na muda mzuri wa kutosha. Namba 4, moyo wa Martha unaamini uliumbwa na kuitwa kutumika. Kutumika. Uliumbwa na kuitwa kutumika. Namba 5, watu wenye moyo wa Martha wanao uthubutu wa kubishana na mfinyanzi. Tutaliangalia na hilo andiko la Mtume Paulo la udongo kumwelekeza mfinyanzi au ufinyangeje. Namba 6 na mwisho kwa pointi hii. Namba 5 bado Narudia.
Watu wenye moyo wa Martha wanaweza kubishana na kumwelekeza mfinyanzi. Nimekwambia nitakupa andiko la Mtume Paulo juu ya udongo na mfinyanzi. Tunajadili moyo wa kiongozi wa ibada. Usiwe na wasiwasi, utaelewa vizuri sana tutakapofika mwisho wa somo hili. Namba 6, kwa kuwa moyo wa Martha unaamini kuwa ulizaliwa na kuitwa kutumika, wanao ujasiri wa kujiombea huduma. Kwa kuwa moyo wa Martha unaamini uliumbwa na kuitwa kutumika, anao ujasiri wa kujiombea huduma, yaani wa kujialika. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako.